Wapendwa katika Kristo, tunaiadhimisha Dominika ya 23, ambapo katika Dominika hii ilikuwa imekwisha kupangwa kwamba vijana wa majimbo, jimbo la Iringa pamoja na jimbo la Mafinga, walianza kabla kwa semina, na leo ndiyo tunahitimisha kongamano lao kwa misa takatifu. Tumesikia katika somo la kwanza, mada kuu itakuwa kwanza ni ufalme wa Mungu kuushinda utumwa wa mwili na roho. Alafu mwishoni tutazungumza kidogo kuhusu mada yenu ambayo mmekuwa mkizungumza siku hizi, yaani ile aliyezungumza mmoja kati ya wakurugenzi wenu kutoka kitabu cha Mwanzo sura 21 aya ya 18, inasema, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako. Ili tutazungumza mwishoni. Leo masomo yetu yanatuhimiza kutokata tamaa katika maisha yetu. Najua wana wa Israeli walipotoka Misri, Mwenyezi Mungu aliwaweka katika ile nchi ya ahadi, yaani nchi ya Israeli. Na kule walikuwa na kila kitu, ikiwa pamoja na kuwa na hekalu, mahali ambapo walipata nafasi ya kumwabudu, kumtukuza, kumuomba na kumsifu Mungu wao. Waliendelea hivi vizuri mwanzoni, lakini ilifika wakati wakakengeuka, wakaanza polepole kumwacha Mungu, wakaanza hata kutosikiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu anawaambia kupitia manabii wake. Mnakumbuka mmoja kati ya manabii aliyewaeleza kwamba Mungu hapendi hicho mnachokifanya. Mungu anataka muishi mkifuata sheria zake, mfanye hivi, vinginevyo mtapata adhabu. Aliishia yeye mwenyewe kukamatwa na kutupwa kwenye kisima kilichowahi kuwa na matope cha maji, yaani nabii Yeremia. Na ni wakati wake Yeremia ambapo wana wa Israeli walichukuliwa na kupelekwa utumwani huko Babeli au Babiloni. Na huko Babiloni walikaa takriban miaka 64 wako utumwani, na hekalu lao likawa limebomolewa. Sasa wakiwa kule, polepole wakaanza kukumbuka kwamba walikuwa wapi na kwamba wangelikuwa kule kwao hayo yasingewapata. Na hata kuna wakati kuna watu waliwasogelea wakawaambia, tuimbieni nyimbo za huko kwenu mlikotoka. Kwenye Zaburi imeandikwa kwamba wakajibu wakasema, tutaimbaje nyimbo za Bwana katika nchi ya kigeni? Lakini pale inaendelea kwamba ewe Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na ukatike, ulimi wangu na ugandamane juu ya kaakaa langu. Maana yake walianza sasa polepole kukumbuka kwamba kule walikokuwa ni bora kuliko kuwa utumwani, kwa sababu walipokuwa utumwani wamebaki tu, hawana ardhi, hawana hekalu, wanatumikishwa, wanafanyizwa kazi. Wakakata tamaa, wakaanza kukata tamaa. Sasa wanapoanza kukata tamaa, Mwenyezi Mungu yule aliyewaumba, yule aliyewaongoza toka Misri, ndiyo somo tulilolisikia linaanza kwa kusema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja kuwaokoa ninyi, atakuja kuwaokoa. Msiogope, msianze kuhofu, msikate tamaa. Polepole wakaanza kupata matumaini, na anasema ndipo mtu aliye kilema Atarukaruka kama kulungu na ulimi wake aliye bubu utaimba. Na kwa kweli walipokuwa huko Babiloni walikuwa ni kama walemavu, kwa sababu wako huko chini ya mtawala mwingine, mbali na nchi yao, hawawezi kutoka mpaka kifungo chao kitakapoisha. Lakini Mungu kwanza anawapa matumaini kwamba msiogope, Mungu wenu atakuja kuwasaidieni. La pili anawaambia jipeni moyo, huo moyo mlioupoteza, kukata tamaa mliko nako huko kuondoke, siku zenu za kubaki huko utumwani zimekwisha. Katika somo la pili ambalo tumeanza kulisoma juma lililopita na likatusindikiza walau takriban majuma matatu manne mengine, wazo kuu linalotawala ni hili kwamba sisi wa Kristo, sisi waamini tunaomwamini Kristo, yule aliye tunayemwamini ni mmoja tu, yaani Kristo ndiye aliyetukomboa na tukabatizwa, tukapata ubatizo mmoja. Kati yetu kusiwe na tofauti tofauti, kwa sababu wakati ule anaandika inaonekana kulikuwa na tofauti tofauti, maana huyu wa juu, huyu wa chini, huyu maskini, huyu tajiri, aliyevaa vizuri kama alivyoandika hapa, anasema kama hapa angeingia mtu ameulamba vizuri, amevaa na lipete la dhahabu, labda pengine tuongezee na limkufu labda la dhahabu, ungesema ase mzee kakae pale, au katika mwendo wa kawaida tu. Au hata angeingia rais hapo, rais msingemwacha kule nyuma, mzee kaa pale. Kumbe mbele ya Kristo kwa ubatizo sisi sote ni wamoja. Yaani, na umoja wenyewe anaozungumza Yakobo ni kwamba tutendeane mema wote bila kutofautisha, bila kumbagua mwingine, bila kumweka mwingine mahali pa juu. Ndicho kinachoelezwa katika somo la Injili la pili. Kumbe katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo, mnajua yeye alikuwa anakaa mkoa wa Galilaya, na nchi ya Israeli wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ina mikoa mitatu. Mkoa wa kaskazini uliitwa mkoa wa Galilaya, mkoa wa kati pale Samaria, na mkoa wa kusini Yudea, ndio liliko hekalu lililokuwepo, hekalu la Yerusalemu, pamoja na alikozaliwa yeye Yesu Kristo Bethlehemu. Lakini Yesu Kristo unajua alikulia Nazareti, ambaye ndio mkoa wa Galilaya kule kaskazini. Na hata alipoanza utume wake alichagua kwenda kukaa kule mkoa wa Galilaya. Lakini yote mikoa hii iko ndani ya nchi ambayo tungeita Israeli. Sasa injili ya leo inatuambia Bwana wetu Yesu Kristo alitoka nchi ya Israeli akaenda huko Sidoni mpaka kwenye mipaka ya Dekapoli. Huko yani ni nje kabisa ya nchi ya Israeli. Ndugu zangu, ina maana na alipofika huko kinachofanyika wakamletea, ndio tulichosikia. Yesu akatoka katika mipaka ya Tiro akapita katikati ya Sidoni akaenda mpaka bahari ya Galilaya kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi. Sasa hii nayo ina maana wanapomletea yule kiziwi Bwana wetu Yesu Kristo, wakamsihi amwekee mikono. Yesu akamtenga, akamtenga, akamtenga na makutano faragani. Na baada ya kumtenga akatia vidole vyake masikioni hapa, akatema mate, akamgusa ulimi wake na midomo yake pale, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata. Ndugu zangu, katika maisha yetu, jambo la kwanza, kila muamini Kila Mkristo ana wajibu wa kuitangaza Injili kwa maneno na matendo yake ili ufalme wa Mwenyezi Mungu uzidi kuenea. Siku tunapobatizwa, mmoja anapobatizwa, utasikia padre au shemasi, kati ya matendo yanayotendeka ndani ya adhimisho la ubatizo ni lile la kumgusa midomo na kumgusa masikio. Halafu huwa yanatamkwa maneno haya, Efata, maana yake funguka. Funguka maana yake masikio yako yanakuwa kama yamezibwa kabla ya ubatizo, mdomo wako unakuwa uko bubu, huwezi kuzungumza. Na hivi baada ya ubatizo mdomo wako sasa si bubu tena wewe, masikio yako sio kiziwi tena. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili linaloendana na hilo, sisi waamini, hasa sisi Wakatoliki, tunatakiwa tusome maandiko matakatifu. Tukisoma maandiko matakatifu tutajua Mungu anataka nini. Tukijua Mungu anataka nini, tutafanya kile anachotaka Mungu. Tukifanya kile anachotaka Mungu, tutampendeza Mungu. Usiposoma maandiko matakatifu huwezi kujua anachotaka Mungu. Najiwekeeni program. Biblia, nunua Biblia. Si haya masomo yaliyopangwa tunayesoma kila Jumapili. Wengine hapa mtabaki unasoma Jumapili tu, unasikia Jumapili imekwisha. Kuna vitabu vingine toka umebatizwa mpaka unakufa, tumpeleke tumpeleke ndugu yetu, hujawahi kukisikia kwa sababu masomo mengine hawajawahi kuwekwa kwenye masomo ile ya liturujia ya Jumapili. Kuna vitabu kama Wimbo Ulio Bora, vitabu vya Mithali unasikia mara chache sana. Mambo ya Wamakabayo unasikia mara chache sana. Sasa mengine yaliyoandikwa haya, Biblia ndugu zangu, Biblia ni kama chakula, chakula cha roho. Na sisi wanadamu tumeumbwa mwili na roho. Tuna mwili na roho. Upande wa mwili tunashughulika. Yaani upande wa mwili, nilikuwa nawaambia siku moja pale parokiani kwangu Kinyanambo pale, kwamba wewe mwenzako anaposhughulika katika kuhangaikia mwili wake, usimchangae wala usimcheke. Na nikawaambia mimi kule kwetu mpaka leo hata nikirudi wakibanika tule tupanya twenye mistari tu, mimi napiga kwa sababu ina protini nyingi sana. Sasa wewe kama huli niache, au yale mnaita mangano, yale makaa yale yanaendaga hivi, ukiligusa huko linaenda huko. Mimi mpaka leo na miaka nimegonga 54 sijawahi kutoa jino hata moja. Yana kasha mzuri sana majamani. Sasa kama mimi nashughulika na yale, usinishangae, nahangaikia mwili wako. Sasa kama tunahangaikia mwili kwa vyakula mbalimbali tofauti tofauti, hali kadhalika roho yetu tuihangaikie kwanza kwa sala, lakini pili kwa kusoma maandiko matakatifu. Ni katika kufanya hivyo ndipo roho yetu pia itastawi. Na tukiisoma maandiko matakatifu sasa, maana yake tutamsikia Mungu anataka nini, na tukijua tutakuwa hata na sababu na kitu cha kuwaambia wenzetu. Maana huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ni lazima tusome maandiko. Na katika kusoma maandiko matakatifu, jiwekee tu program. Chukua tu kitabu labda cha Mwanzo, sema mimi mwezi huu nitasoma kitabu cha Mwanzo. Anza toka mwanzo mpaka utakapomaliza mwezi, unaanza kitabu kingine. Na usisome kama ile mtu alisema, kwa sababu wamesema tuwe tunasoma. Akasema mimi nitaliishi neno la siku hiyo. Yeye akawa anafanya hivi. Akifanya hivi anasema ndio neno hilo analiishi. Kwa hiyo siku moja alifanya hivi. Kumbe sehemu ile Yuda anaondoka kwenda kujitundika. Akasema naye akaondoka akaenda kujitundika. Akasema akafanya akagusa mahali palipoandikwa hilo unalotaka kulifanya na ulifanye, yaani lile la kwenda kufanya nini? Kujitundika. Kwa hiyo tusisome kama kasuku, tuwe na utaratibu, utaona maendeleo yako. Kwa mfano watu wa familia, mkisoma Wimbo Ulio Bora, mkisoma kitabu cha Mithali, Vitabu kama hivi vinakupa mawaidha mazuri katika maisha yako. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, tukitaka kupata faraja katika maisha yetu, faraja haiwezi kupatikana kokote isipokuwa kwa Mungu. Mungu pekee ndiye anayeweza kutupatia faraja katika maisha yetu. Tutahangaika hapa duniani, hiki kile, hiki kile, hiki, lakini mwisho mwishoni faraja ya kweli inapatikana katika Mungu. Wana wa Israeli licha ya kuwa wako utumwani, wamekata tamaa, lakini faraja kubwa walioipata ni Mungu kuja kuwatoa kule utumwani na kuwarudisha katika nchi yao waliokuwa wakikaa babu zao. Na hivi hata sisi hilo. Jambo la tano, Mungu ndiye anayetupatia uhuru wa kweli, na ni yeye pekee tukimkimbilia ndio anaweza kutupa uhuru wa kweli. Jambo linalofuata kwenu ninyi vijana kwa namna ya pekee, lakini hata kwa sisi wengine tulioko hapa, mada yenu, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako. Sisi wote tunajua sehemu ya aya hii inatoka katika kitabu cha Mwanzo, mazungumzano yale yaliyotokea kati ya Sara, Hajiri, Ishmaeli, kwa vyovyote akiwepo na mzee Ibrahimu, kwa sababu Sara alianza kumuonea wivu mke mwenza, na hivi alipoona yeye ameanza kufanikiwa akamfukuza, akamtimua atoke katika familia. Lakini faraja aliyoipata Sara na Hajiri pamoja na Ishmaeli ni pale Mwenyezi Mungu anapoambia ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako. Alafu Mungu alimwahidi kwamba mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Na Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango na yule kijana. Aidha, vijana, katika maisha yenu msikate tamaa kamwe, usije ukakata tamaa katika maisha yako. Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe. Kuna ule usemi huwa tunasema vijana ni taifa la kesho, lakini kwa kweli vijana ni taifa sasa na hata la kesho, na ni ukweli mtupu, kwa sababu sisi wengine kama nilivyowaambia, mimi nimeshagonga 54 hapa taifa. Nikitoka hapo nje mkinipa shikamoo mimi napokea marhaba 54. Sasa kama ni 54, kwenye maandiko imeandikwa tukiwa wenye afya tutaishi miaka mingapi? 70. Lakini ikiongezeka mingine hiyo ni shida na taabu. Sasa nyinyi wenzetu hapa wengine wana 20, wengine wana 18, wengine 30. Nyinyi ndio taifa lenyewe, ndio tegemeo la kanisa. Sasa kama ni taifa, ni tegemeo la kanisa katika maisha yenu, niwaachie maneno mawili, mambo mawili au matatu, ndiyo namaliza. La kwanza, katika mipango yenu, najua ninaposema mipango wengine tayari moja kwa moja labda wengine tayari wako na wenza wao, lakini nyinyi mlio wengi katika mipango yenu tayari kichwani naingia kwamba labda kumpata mwenzangu. Basi chukua hilo hilo, hilo hilo chukua hilo katika mipango yako ya kumpata mwenzako, usikurupuke, utakuja kujilaumu. Kwanza kuna chuo kimoja kidogo cha sala. Kwenye kile chuo kidogo cha sala walichotengeneza Peramiho Ndanda huko cha bluu hivi, kati ya sala zilizopo mle mojawapo ni sala ya kumpata mchumba mwema. Sasa sijui wangapi huwa mnamuhusisha Mungu katika hili. Ni lazima umueleze Mungu, mwambie Mungu, mimi mwenzako nataka nimpate mwenzangu, yaani na huyo mwenzangu maana ndio ubavu. Ukikurupuka utaupata ubavu sio wako. Mkumbuke Adamu. Adamu Pigwa usingizi na Mungu, akaamka, liadamu likasema, huu ndio ubavu wangu, ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Manake kale ka ubavu kalifiti vizuri sana. Sasa wewe ukitoka huko unaweza kwenda huko kalipata liubavu hilo, kumbe liko hivi. Manake sio liubavu la kwako, na Mungu hakukushirikisha liubavu hilo. Kwa hiyo ukimshirikisha Mungu, Mungu hawezi kukuangusha, kukutafutia kaubavu kale kalikotoka kale karudi kakae mahali pake. Hilo la kwanza, vijana, msikurupuke. La pili, ukisha kapata kaubavu kako, ukisha kapata kaubavu kako, kwa kweli jambo la kwanza kwenu ninyi vijana na kwa wafunga ndoa wote, wala sio kupata watoto. Jambo la kwanza ni upendo kati yenu. Upendo kati yenu. Upendo ukitawala kati yenu, wewe ukampenda mwenzako na mwenzako akakupenda wewe, matokeo yake ndio mnapata yenyewe baraka hiyo, watoto. Na ndio maana kuna wengine hawana baraka ya watoto, lakini wanaishi vizuri mpaka Mungu atakaposema tumpeleke, tumpeleke ndugu yetu. Wengine wanaogopa wimbo, tuimbage tu jamani, huu wimbo utamgusu yoyote, au sio jamani? Sasa ukiipata baraka hiyo, nyinyi vijana muilee kwanza, muipokee vizuri, muilee, muitunze, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya mimi au kwa ajili ya wengine na taifa zima. Mimi hapa nani mnaniona, ingawa ni mtoto yatima, lakini mimi nina wazazi wangu ndio walionilea, ndio walionipokea mimi, ndio nawaeleza nyinyi hapa. Na nyinyi wenzangu, huwezi kujua Mungu ana mipango gani na hiyo baraka atakayowapatia. Pengine huyu mtoto atakuja kuwa rais, atakuja kuwa mtawa, atakuja kuwa padre, atakuja kuwa kiongozi wa halmashauri, katekista au nani, huwezi kujua, na sio kwa ajili yako. Ndiyo maana mtoto huyu hamna budi kumpa malezi yaliyo bora, ili akili yake iwe katika mstari unaotakiwa, ili makuzi yake kiroho akuwe katika maadili yanayoendana na kanisa na anayotaka Mungu. Vinginevyo usipofanya hivyo, ukifanya hivyo, maana yake wewe mzazi hata jina lako litabadilika. Mtoto wako akiwa mwalimu, ukipita pale wanasema yule nani mama yake au baba yake wa mwalimu. Ila hali kadhalika pia akienda kuiba huko, anasema yule mama yake wa mwizi yule yule pale. Linabadilika hata jina kadiri ulivyomlea mtoto. Basi na mwisho kabisa, iweni na imani, dumisheni imani yenu kwa Mwenyezi Mungu. Msimwache Mungu. Mungu kamwe hawezi kuwaacha. Tumsifu Yesu Kristo.